Assalamu alaikum mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni tarehe 19 Januari 2022. Karibu katika Kumekucha Kishindo, kipindi ambacho huwa kinatazama harakati mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, na tunaalika vijana tuwazungumza mengi ambayo yanawahusu. Mimi ni mwenyeji wako Maulid Kambaya, nakwambia karibu tuende pamoja mpaka tamati. Na hii leo mgeni wetu ni Hassan Abdallah Seta, yeye ni mwasisi wa shirika la Serve and Save Children Tanzania SSCT, kutoka pale mkoani Morogoro. Tupo naye hapa kama ambavyo mara zote huwa tunakwambia Kumekucha Kishindo si ya watu wa Dar es Salaam tu, watu wa Tanzania ambayo yuko popote pale na ruksa ya kuja kushiriki nasi na kujumuika na kuzungumzia kile ambacho anafanya kwa faida ya kijana mwingine ajifunze kutokana na mgeni ambaye tutakuwa tumemwalika studioni. Hilo tunazungumzia upandikizaji wa fikra. Utakuwa unajiuliza fikra inapandikizwa namna gani? Kaa nasi utapata kufahamu mengi, lakini tupo hapa kwa ushirikiano mzuri wa magodoro ya Comfy ambao wanakuambia lala fofofo. Ni magodoro ambayo ukilala ukija kuamka basi hutakuwa na uchovu uchovu, unakuwa upo na afya yako ya kutosha na unakuwa na nguvu za kutosha. Hapo baadaye tutapokea simu kwa namba ambazo tutakujuza, lakini pia tukwambie tupo mbashara kupitia YouTube ITV Tanzania pamoja na Facebook ITV Tanzania. Hassan Abdallah Seta, wewe ni mwasisi wa shirika hili la Serve and Save Children Tanzania. Hili shirika linajihusisha na nini hasa? Kwanza nakwambia asante na pole kwa safari kutoka Morogoro mpaka hapa Dar es Salaam.
Asante sana, nashukuru ndugu Kambaya. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote ambaye ameweza kunifikisha katika kituo hiki. In my dreams nilikuwa naota kwamba siku moja nitafanya vitu fulani ambavyo kiukweli nafikiri saa imezungumza kama jinsi mishale inavyotembea haigongani, basi siku zote mafanikio yanakwenda na muda.
Kila jambo na wakati.
Kila jambo na wakati. Tuliwaza kipindi hicho kwenye mziki kwamba tunaweza tukafanya vitu, tukafanya labda interview, tukafanya vitu kama hivyo, lakini haikuwezekana. Lakini kumbe kuna kusudi ambalo Mungu ambalo amelikusudia katika maisha yetu, kama jinsi ilivyo kwamba Mungu naye hupanda vitu fulani katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo hili wanatakiwa walitambue kwanza na tuvitambue vile ambavyo vilivyopandwa kwetu. Kwa hiyo kwa shirika hili malengo yake makuu ni kumlea mtoto, yani kutoa elimu pia katika jamii ya kutambua haki na wajibu wa mtoto, lakini pia hata watoto kujua haki zao katika masuala ya kisheria, kwamba nao wana sehemu gani sheria inaweza ikawasaidia pia kuwaondoa katika eneo fulani kulingana na changamoto ambazo zinazo likabili taifa kupitia watoto huko katika maisha yetu. Na changamoto hizi zinazojitokeza Bwana Kambaya ni vitu ambavyo tunaishi navyo, aidha ni kuna kichaa cha akili, kuna vitu vingi tutakuja kuvifundisha hapo tutakavyopata fursa kwa upana zaidi na watu watakavyoweza kufika katika kituo chetu, kwa sababu ni mambo mazito kidogo ambayo ukiyasikia unaweza ukapata hofu hata ya kutembea barabarani.
Haya, tutazame hii swala zima la upandikizaji wa fikra.
Ndiyo.
Vipi fikra inapandikizwa?
Aha. Tunatumia simple mechanism lakini kupitia elimu. Tatizo lilipoingilia Bwana Kambaya ndipo litakapotokea. Kwa hiyo kupitia elimu tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukapandikiza vitu hii, tukapandikiza mbegu hii ambayo ya uoni. Umeshaona Inaitwa uoni.
Uoni.
Na nataja tena mbegu hii inaitwa uoni, watu waweze kutambua ni kitu kipya kabisa maana yake ambacho kinakuja. Kwa hiyo watu wajiandae, wakae tayari kwa ajili ya kuweza kupata kujua kwamba sio tu wanakula maboga kila siku, lakini pia kuna wakati wanatakiwa wale mbegu ya uoni. Kwa hiyo
Tunazungumzia hii uoni. Hii nadharia hii inaashiria kitu gani?
hii ni upandikizaji wa fikra kama hivyo kwamba hiyo uoni ni upandikizaji wa fikra, lakini fikra chanya.
Fikra, ono, yani maono, kumpa mtu uwezo wa kuibua kile ambacho alichokuwa nacho katika swala la fani kama jinsi unavyojua.
Kwa kuwa ni namna ya kutazama jambo kwa si kwa jicho la kawaida, kwa zaidi ya jicho ambalo kunalo na unatazama.
Yes, na ambayo mwanadamu analo jicho hilo, kwa sababu mwanadamu ana eneo tatu. Mwanadamu hasingekuwa mwanadamu kama asingelikuwa na akili. Na ili awe yani ili akili ikafanye kazi, ina maana ndio maana unaona kuna bongo tatu. Umeshaona kuna kati, kuna mbele na nyuma. Kwa hiyo ili akafanye kazi anahusisha tafakari, anahusisha fikra, apate wazo ili likawe mradi. Kwa hiyo kwenye maeneo haya kuna kufikiri ambako ndio kwenye decision, yani sehemu ambayo mtu anaweza akafanya maamuzi.
Natoa maamuzi.
Kwa hiyo sasa uoni ndo tunaipanda katika maeneo yale, kama jinsi ilivyo tafakari. Sisi kwa sehemu yetu tunasema ni uchambuaji wa taarifa mbalimbali. Usome sasa ndugu yangu, naisikia huko.
Haya, wakati unazungumzia uoni umesema ndani yake kuna fani, mnaibua fani.
Yes.
Fani hapa mnaibua namna gani?
Katika uibuaji wa fani ni tunatumia theoretical mechanism, lakini pia fani inaishi kwenye jamii.
Nadharia.
Umeshaona kuna wale ambao wanaibuliwa kupitia matukio ya kama unavyokiona.
Na kwa kile ndio kituo chenyewe sasa.
Yes, hii ndio Save Talent Sports Academy.
Aha, kwa mpaka michezo pia mpo.
Yes. Yes.
Tutazame hizi fani ambazo ipo ndani ya uoni.
Hizi fani ambazo ziko ndani ya uoni ni fani zote, especially hatujaweza kusema kwamba eti mpira tu au nini. Fani ziko nyingi sana. Hata ukinikuta nafundisha pale darasani huwa najaribuki kuwaelezea watu kwamba fani zinaishi kwenye jamii. Lazima tujue kwanza kuna jamii. Ndio maana unakuta huyu mcheza mpira, huyu mcheza mpira, mcheza mpira, yule mcheza ngumi, mcheza ngumi, mcheza ngumi, huyu sarakasi, huyu mwanamuziki, mwanamuziki, mwanamuziki. Kwa lazima kwanza watu wajue, hala, kumbe fani inaishi kwenye jamii. Umeshaona? Kuna kitu niliweza kukizungumza kinaitwa budding processing ambayo imeshazungumzwa na wataalamu, lakini sisi tukatoa kwamba inaitwa budding life processing, ambayo unachukua kikonyo cha mti, sasa wewe unayachukua maisha yako unayapachikiza kwenye maisha ya sehemu nyingine. Umeshaelewa? Yaani samaki ukamweke kwa ng'ombe na ng'ombe ukamweke kwa samaki, ni vitu haviwezekani. Kwa hiyo
Kwa mfano hai kwa mtazamaji afahamu, ni mfano kama hii miti ya kisasa ambayo tunaambiwa wamepandikiza kwenye patch patch pale, unaunganisha pale.
Hizi kitu hatari sana. Lakini nachotaka kusema Bwana Kambaya, tutafika huko na tutafika na tutafika. Hayo ni maeneo ambayo yana changamoto pia ndani yake, lakini ninachokusudia kwamba mtu ajue tunapandikiza nini, yani ni ule uweza ambao mtu alikuwa na elimu yetu inaitwa kufundisha na kufundishana, ambayo imetolewa kutoka katika falsafa ya chanzo. Kwa nini tunasema hivyo? Sasa inawezekana mimi nakufundisha, nayemfundisha ndo mwenye jibu, nitamuuliza swali lakini ndo mwenye jibu. Kwa maana anapoelea kwenye bahari yake, mimi sio samaki, mimi ni ng'ombe wakati huo. Yeye ndio samaki. Kwa hiyo anavoelea kwenye bahari yake ataulizwa swali la kisamaki samaki kwenye maji, yeye ndo atakayelijibu. Unaona ukweli wa elimu jinsi ilivyo. Aligundua mtu mmoja anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Aligundua hichi kitu kusema kwamba walimu wapeni nafasi watoto mnapowafundisha waweze kufanya nini? Mwape nafasi zaidi ya kuwasikiliza.
Ya kujieleza,
Maana yake elimu ni kufundisha na kufundishana.
kufundishana.
Kwa hiyo unayemfundisha pengine ndio uhalisia wa kile unachomfundisha ndio yeye. Kwa hiyo fani, mimi nachotaka kusema kwamba ndugu mtazamaji ambaye anayetusikia, anayetazama kituo hiki kizuri kabisa Mungu amekijalia namna vile alivyokijalia fanaka na mambo mengi, watangazaji mashallah. Sasa vile ambavyo mtu anapaswa yeye aweze kuona ni kwamba aweze kujua kama ni samaki basi amweke kwenye eneo. Yani kama yeye ni samaki
Atafutie maji akae kwenye maji.
amtafutie maji, ndo elimu ya uoni sasa unaona inavyofanya. Huyu si samaki, tunamweka kwenye maji yake. Tunamtafuta, lakini kwanza tunamtafuta kwa zile misingi ambayo tumeweka sasa, ndo hizo Hizo theoretical mechanism ambazo tunazitumia kama wenyewe wataalamu wanasema mechanism gani unatumia ili kuweza kujua kwamba huyu mtu fani yake ni ipi. Kwa hiyo tunacho kwanza tunaanza na misingi ya maisha. Ndio maana unaona tulizungumza mwanzo, maisha yanahitaji muda, kitu chochote kinakwenda na muda. Kwa hiyo kuna misingi ambayo ipo watafundishwa katika, kwa sababu elimu ya uoni ni kanuni pia ya elimu, yani ni kanuni haswa ambazo ukiangalia especially Africa tumefichwa tu kwenye kanuni hapo kiukweli.
Na inawezekana ukawa kuna watu wanaishi katika fani za watu wengine, na japokuwa mtu anaweza akawa na mafanikio lakini si katika fani ambayo anatakiwa yeye aishi katika mazingira hayo.
Ya sana. Yani mafanikio ya kwanza mimi nachotaka nikueleze ndugu yangu, fanikio la kwanza ni riziko au ni kuishi katika kitu chako. Hilo ndo fanikio la kwanza, kwa sababu sehemu ya punda bebi ng'ombe.
Ndio maana nasema inawezekana kuna mtu akawa anaishi katika mazingira labda yeye ni ng'ombe akaishi katika mazingira ya punda na akaona kwamba hapa ndipo kwenyewe, kumbe sipo pale.
Sipo kwa sababu yes, kwa sababu pengine alitakiwa awe, si unaona punda yuko juu ya ng'ombe, umeshaona.
Inawezekana watu wakaishi katika mazingira hayo.
Kwa hiyo yeye atabaki kuwa ng'ombe, lakini moyo wake ndani utakuwa ukimuuma kila siku kwamba kuna nini ambacho mimi ninacho. Sasa ukifika kwenye kituo chetu cha Save Talent ambacho kinalelewa na hii Serve and Save Children Tanzania, hii Save Talent ndio inafanya sasa kazi ya kuibua hizo, umeona, ili usije na pia lazima pia ustuke, kwa sababu kama utaishi bila kutambua kitambulisho chako, manake watu wanazungumza tu my identity, my nini wanasema calling of nature, sijui nini wanazungumza, lakini mwisho wa siku maskini, sababu ukiangalia ni kuadaptisha, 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 tuna copy na kupaste. Tunaishi maisha ya kukopi, kwa sababu pengine mtu alitakiwa awe na mafanikio zaidi. Hata tukiangalia mkurugenzi wa kituo chetu hichi, ukifuata history yake, mimi nilikuwa napata pata japo nilikuwa mdogo kwa wakati huo, lakini namsikiliza napata mzee mengi, 1 2 3 1 2 3
Aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP marehemu Richard Menge.
IPP Reginald Mengi, ukisikiliza yani kwamba unaona yani mambo ambayo alikuwa akiyafanya, yani sisi ambao tulikuwa kumbe na sisi tunakuja, kuna vitu fulani tunakuja navyo. Sasa unajikuta maskini umekaa tu unasikiliza, unaona mzee anafanya hiki anafanya, ni msingi wa talent. Uoni kuona kitu chako mapema ni muhimu sana, kwa sababu utaishi kwa amani na furaha. Cha kwanza ni riziko mwanadamu analolitafuta katika maisha yake, na kueleza iwe mtu anataka mke lazima apate riziko. Yani ukisema huyu mke ni riziko, ndio maana mtu kampata mke huyu lakini bado anahangaika huku, hajapata riziko lake.
Haya, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo, nipo na Hassan Abdallah Seta, yeye ni mwasisi wa shirika la Serve and Save Children Tanzania SSCT, liko pale mkoani Morogoro. Tupo mbashara kupitia YouTube ya ITV Tanzania pamoja na Facebook ya ITV Tanzania. Pia tupo kwa ushirikiano mzuri wa magodoro ya Comfy. Unaweza ukapiga simu kupitia 0759 42 78 88, 0759 42 78 88, kama ambavyo nambari hii inaonekana hapo katika runinga yako. Lakini nikuombe ukipiga simu hakikisha umepunguza sauti ya televisheni yako. Kama kuna ulazima sauti kwa juu, kaa mbali na TV, tumia simu yako kuwasiliana nasi. Nyinyi mnawasaidia hawa vijana ama watoto kuweza kubaini fani zao ziko wapi. Vipi kwa upande wa wazazi? Kwa sababu kama na umezungumza hapa kwamba mtu kama atajitambua mapema kwamba mimi kundi langu ni hili, atakuwa na uwanda mpana zaidi wa kufanya mambo mazuri.
Naam.
Sasa vipi, kuna mtazamaji Mwana Amina kutoka Arusha,
Ya, naam.
karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mwana Amina, niko Arusha.
Mwana
Mwana Amina.
Amina,
Bwana Seta ananifahamu sana huyo.
karibu, karibu.
Asante sana. Kwanza nikupongeze sana kwa hatua uliofikia.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru Bwana Mwanaamina, nimelikumbuka hilo jina.
Unamfahamu Mwana Amina?
Na nalifahamu sana. Mzee wa Mikese.
Mzee wa Mikese pale.
Sawa.
Nakupongeza sana kwa hatua uliofikia,
Ndio.
kwa sababu mimi kama ninavyokufahamu umepitia changamoto nyingi sana na harakati nyingi sana, na mimi nakufahamu vizuri, wewe ni mgunduzi wa mambo mengi sana.
Ni sawa. Ni sawa.
Sawa sawa.
Na kichwa chako huwa kinavubua mambo mengi sana ili kufikia malengo na kufanya ili jamii iongeze vitu vingi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi katika hili Bwana Feta nakupongeza sana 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 sana. Cha kufanya tu uendelee kupita kwenye jamii hasa vijijini, angalau ukatoe hizo elimu au uhamasishaji ili watu, kwa sababu kule kwenye jamii za vijijini ndo wapo vipaji viko vingi, na hilo neno lako la nini umesema hilo
Ndio, ndio. Ndio. Uoni.
uoni hilo, kutafuta hizo fikra pandikizi ambazo zinaweza zika kule kule, mimi nafikiri hizo utazipata sana hizo na kufikia hayo malengo yako.
Nashukuru.
Mimi nikupongeze sana bwana. Mimi mwana Amina bwana, niko Arusha sasa hivi.
Nashukuru sana Bwana Mwanaamina, na sikutarajia kabisa, lakini I hope kila kitu ni mpango wa Mungu.
Asante Bwana Amina kutoka hapo Arusha. Nilikuwa nazungumza pale mwanzo, mnaibua vipaji kwa watoto.
Ndio.
Vipi wazazi ambao hawa ndio wanakaa na watoto muda mrefu ili kuwawezesha kubaini mapema na kumweka mtoto katika misingi ya kundi ambayo anapaswa kuwepo?
Ndio. Aha. Hicho unachokizungumza ndugu Kambaya ni sahihi. Tunafanya hivyo na tunatoa wito kwa wazazi. Huwa nafanyaga majukwaa ya malezi pia kwenye baadhi ya maeneo huwa natumia hayo majukwaa. Kwa mfano kuna hawa watu wa jogging tunawachukulia ni kama wazazi, huwa wananiita kama mgeni rasmi mara nyingi, nakuwa pale nikishiriki na nikifikisha elimu zangu. Lakini hata pia kwa mfano kwenye vyuo huwa wananiitaga kama mgeni rasmi pia, na natoa pia nasaha zangu huwa nikizifikisha, lakini japo kwa kidogo, ila natoa wito wangu tu kwamba sasa kumekucha. Tunasema kipindi chetu kinaitwaje?
Kumekucha Kishindo.
Kumekucha Kishindo.
Kishindo.
Sasa kumekucha Kishindo, Bwana Kambaya, kwa maana hiki kipindi yani kama kiliandaliwa basi ni kwa ajili ya jambo hili Bwana Kambaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili tuweze kubalance maisha ya Watanzania, cha kwanza ni fikra. Yaani fikra ndo uhalisia wa mtu yeye mwenyewe katika maamuzi yake, katika maisha yake. Personal ndo hizo fikra sasa, ni personal issues ambazo zilipo, kwa sababu utamwona mtu ana hiki ana kile, lakini mwisho wa siku kufika kwenye lile ambalo analolitaka kulifika anashindwa kujua apite kwenye njia gani ambazo ni sahihi.
Njia gani?
Kwa ni mkanganyiko, hiyo ni divided and rule.
Na kuibua ni jambo moja, kuendeleza jambo lingine. Inaweza kama Kambaya mwanamuziki afu kaniacha hapa mwanamuziki.
Ndio. Yeah, na
Kwa hiyo kama niongezea msongo badala ya kunisaidia.
badala ya kusaidia.
Vipi katika kuendeleza sasa nimekuibua, sasa na kuendelezaje katika jambo lako hilo ambalo nimekuibulia nalo?
Ya, ndio maana tunasema kupitia serikali yetu tulivu pia ambayo inatusikia, inatufuatilia na inatuona, lakini pia walione hili kwa sababu hata wakati linasajiliwa pale pale, yani ni kitu ambacho tayari kinaonekana kwamba kina lengo hichi wengi.
Na kuna mtazamaji Hamisi kutoka Dodoma, karibu.
Asante. Habarini za sasa hivi?
Salama kabisa, unasemaje Dodoma huko?
Salama salama.
Jambo.
Naam, karibu.
Nilikuwa nasema
Naam.
kupitia kipindi hicho na ndio bwana angetakiwa aangalie na watu wazima ambao nao walihangaika tafuta maisha, ila utambuzi wao haujatambua kwamba mwelekeo wao wanapatia wapi.
Aha, wamejitafuta mpaka leo bado hawajajipata. Naam, Hamisi. Haya, Hamisi amepotea lakini ameeleweka.
Ameeleweka ya.
Unajua kuna watu mpaka leo bado hawajitafuta.
Ndio, ndio.
Unakuta mtu amtafuta Maulidi afu hajajua Maulidi yuko wapi na ajapokuwa anaishi.
Ndio.
Kwa watu wazima mnatazamaje?
Ndio. Waje tushirikiane. Elimu inalenga jamii nzima, sio tu watoto.
Na katika hiyo waje, bila shaka swali ambalo linaweza likaja kwamba kuna watu wa mikoani, watu wa maeneo fulani fulani, mnapatikanaje? Tukianza kwa namba ya simu.
Namba ya simu ni 0655 899860.
Rudia tena.
0655 899860.
Na mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii ukiingia Facebook, Instagram, YouTube channel, ukiingia pia ukienda na kwenye website yetu ukiandika www.savetalent Sports Academy, Pia unatupata kwenye website yetu. Lakini pia kuna kitu ambacho nakiandaa kinakuja ambacho kitaitwa Profesa Seta na Utatuzi. Kwa maana hiyo pale ndo kutakuwa na madini yote kwenda kwenye nini? Yaani madini mengi sana nitakuwa nikiyazungumza kupitia YouTube hiyo channel, kwa sababu ni ukurasa ambao mimi mwenyewe nimejiweka ili nijiachie zaidi, tofauti na hapa ambapo nipo nyuma ya kituo. Kuna watu wengi wanaweza wakazungumza, kwa sababu kuna watu ambao nawapika sasa hivi ambao nao watasimama kwa ajili ya kufanya
Tuisubiri Profesa Seta utatuzi na utatuzi tusubiri hiyo.
na utatuzi.
Hassan, mimi nikushukuru sana kufika studio hizi za ITV hapa Mikocheni.
Nashukuru sana na namshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi mzima wa ITV.
ITV. Asante sana. Ukienda Morogoro utawasalimia sana na pia nikutakia safari njema ukiwa unaelekea Morogoro.
Nashukuru sana Dokta.
Na pia tunashukuru magodoro wa Comfy ambao wamekuwa washirika wetu kwa siku hii ya leo. Comfy ambao wanakuambia lala fofofo. Pia tunashukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo kwenda hewani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Maulid Kambaya, na muda mfupi kutoka sasa utapata marudio ya tamthilia ya Uzalo. Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.